Mimi nataka kuwaomba watu wa Makuti A, na ninajua Makuti A mna mapenzi makubwa na Chama cha Mapinduzi. Wakati wote Makuti A hamjawahi kuiacha CCM. Tumekuja tena kuwaomba na kuomba ridhaa yenu muendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Wagombea hawa mnaowaona wamepita kwenye tanuri kubwa la chama chetu, tumewachuja, tunawafahamu vizuri, na nyie mnajua wagombea hawa wanarudishwa na halmashauri kuu ya wilaya, kikao ambacho mimi ndio mwenyekiti. Kwa hiyo hawa ni watu ambao nawajua, nimewaleta kwenu nikiamini hawa ni watu sahihi kwa mtaa wa Magomeni Makuti A. Niwaombe sana, tarehe 27 hakikisheni mnakichagua Chama cha Mapinduzi mtaa wa Makuti A. Magomeni, kazi kubwa ya utekelezaji wa ilani imefanyika, hakuna ambaye hajui. Na moja ya utekelezaji wa ilani ni ile eneo tunalokaa. Zamani hapa kulikuwa na hospitali inaita Makwata, leo kuna kituo cha mwendo kasi, ni utekelezaji wa ilani. Hapo nyuma mnajua Makuti tulikuwa hatuna zahanati, leo tunayo zahanati. Nani kama sisi? Nyie mnajua hatukuwahi kuwa na shule ya sekondari Magomeni, leo tuna shule ya sekondari Magomeni. Nani kama sisi? Nyie mnajua Magomeni ni pamoja sehemu chache zilizopata shule ya msingi English medium ile ya Ali Hassan Mwinyi. Nyie mnajua na chama kinajua. Nani kama sisi? Kazi hiyo imefanywa chini ya usimamizi wa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini chini ya usimamizi wa Chama cha Mapinduzi kupitia diwani wetu ndugu Butembo. Imefanywa chini ya usimamizi wa Chama cha Mapinduzi kupitia wenyeviti wetu wa mitaa. Na bahati nzuri, sehemu kubwa ya miaka 5 ya marehemu Mzee Mazoea alokuwa anafanya kazi hiyo ni Mohamed. Nani kama Mohamed? Makuti oye! Sasa tunamleta kwenu ndugu huyu Mohamed, ni mzaliwa wa Makuti A, mtaa wa Mchinga. Nani amjui Mohamed? Ni mdogo wetu sisi, tunamfahamu vizuri. Ni mtu mwaminifu, ni mtu mwenye mapenzi makubwa na chama chake, ni mtu mwenye mapenzi makubwa na wananchi wa Makuti A. Msiipoteze lulu hii, mchagueni Mohamed tarehe 27, mchagueni kwa kura nyingi za ndio.
British School inakutangazia nafasi za masomo ya kozi ya ualimu wa chekechea na daycare kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Mafunzo ni mwaka mmoja tu. British School inakupa uhakika wa ajira baada ya kuhitimu, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wa kujiajiri wale wote wenye nia ya kujiajiri. Masomo yataanza Septemba 2024. Sifa za mwombaji: awe na walau ufaulu wa alama D4 katika matokeo ya kidato cha 4. British School pia imeanza kuandikisha wanafunzi wa pre-form 1. Masomo yataanza mwezi Septemba 2024. Kozi ya Kiingereza itatolewa bure. Pia kozi ya kompyuta na Kiingereza inatolewa kwa watu wote. British School ipo Dar es Salaam, Mwenge. Wanatazamana na kanisa la KKKT Mwenge. Wapigie 0655 400 420 au 0755 400 420. Nyote mnakaribishwa.